Kwa nini wanawake wengi hawapendi waume zao waongeze wake wengine?
Jibu.
Sasa jamani, mimi sijaolewa.
Yaani mwanaume akienda kumwomba ruhusa mke wake, mke wangu mimi nataka nikuongezee mke mwingine, inakuwa mbinde na vita ndani ya nyumba.
Tuwaulize watu ambao wameolewa watuambie.
Okay, labda tumuulize hivi. Tukuulize wewe Hadija. Upo tayari kuongezwa mke wa pili?
Sina, mimi si nishasemaga mara nyingi sina tatizo kwenye hilo.
Pale pindi utakapoolewa.
Mimi nishasema mara nyingi, yani mimi kwenye kuolewa mke wa pili au nikiwa nimeolewa afate mke wa pili au watatu, sina tatizo na hilo.
Tusubiri kwanza, tusubiri akishaolewa. Tutarudi kumuuliza akishaolewa. Swali alikuhusu hili.
Ili alimuhusu.
Alikuhusu Hadija.
Lakini experience ni kwamba wanawake wengi
Mwanzoni mmeniambia, nimewaambia mimi sijaolewa.
Wengi dunia nzima.
tena utakuta kabisa Hadija, mke anaambiwa si anajua kabisa sunna ya Mwenyezi Mungu. Mume wake anaenda kumwambia kabisa, mke wangu nataka niongeze mke wa pili. Unarudi unakuta anakuswalia sunna usiku.
Usiku
Sasa unasema Mwenyezi Mungu si ndo kaamrisha na wewe tena unanishtakia tena kwa Mwenyezi Mungu.
kuna clip moja nimeiona.
Anakuweka mikono salama.
Mikono salama pale wakati.
Hapo hapo anakuombea. Ubaya, ngoja nikwambie Juma na Babu Idi, ubaya wanawake ukiachana na swala la wivu ambao ni la kibinadamu, mtu anaona kwamba kaingia mtu mwingine, hiyo ni kibinadamu, wivu upo. Ndio maana wanakuaga na mashindano.
Nahisi kama upendo unahama.
Sijui umeelewa eh?
Mama.
Mtu anaanza kujiuliza, je, mtu mmoja anaweza kuugawa moyo wake ukapenda sawa?
Muache kwanza atende ndio mumjaji.
Sasa hapo tayari anaona tabia ya mume wake, hajaoa tu, tabia yake anaiona haieleweki, anaona huyu akioa atazamia huko huko.
Haieleweki. Na pengine unajua mpaka mtu anafikia tamati ya kusema kwamba anaenda kufunga ndoa na mtu mwingine, labda kuna vitu ambavyo kaviona kwako wewe mke mkubwa, labda tabia yako si nzuri, hairidhishi ndani ya nyumba, umekuwa mtu ambaye huelezeki, umekuwa na mtu ambaye una tabia mbaya, mbinafsi, unapenda familia yako wewe ndo tuitendee haki kuliko familia yangu mimi mwanaume.
Utumie. Kabisa.
Sasa kuna vitabia fulani ukielezewa kama mke unakuwa mbogo, unakuwa unachukia, upendi. Sasa utakosa kwenda kufunga ndoa sehemu nyingine.
Alafu sheria nyingine iko wazi Hadija.
Unaimbiwa taarabu mpaka unalala.
Sasa hivi nyie sasa hivi mnajiita ma superwoman. Umeshanifahamu vizuri, mnajiita ma superwoman, wafanya
Waongo hao.
Sio tunajiita we are super women.
biashara. Nyie ni ma superwoman ndio wafanya biashara. Kwa mfano Hadija, naweza nikakwambia kipenzi, una kazi nyingi, uigize, utangaze, ukachukue kuku kule, umeshanifahamu vizuri.
Uone sasa majukumu lazima usaidiwe.
Kwa hiyo hapa naomba nikuletee mwezi wa kukusaidia. Kwa mfano Kimu anaweza kumwambia Shamira pale, shughuli za chama ziko.
Yaani wewe ndo umeamua utolee mfano wa mtu na switi wake.
Hiyo itakuwa balaa, inamtafuta Shamira hapo.
Unamtafuta Shamira la moyoni.
Shamira Mshangama ataenda kumkaba na kiremba
Nasema hivyo.
Wewe.
kile.
Sina kilema.
Kiremba kitamkaba yule bwana, ndevu zote zipukutike.
Ndugu yetu Kimu atajikuta pahala asisubutu.
We, Kimu asithubutu.
Sema lakini kwa wanaume wengine ambao wanafikiria mbali zaidi, anaona ukiachana na, unajua kuna sababu nyingi sana ambazo unakuta watu wanazisema za kutaka kuoa mke wa pili. Inawezekana sio swala la tabia peke yake. Inawezekana watu wamejaribu kupata mtoto ndani ya ndoa imeshindikana, labda na tatizo lipo kwa mwanamke.
Imeshindikana ya. Ndio maana nasema hivi kuna vigezo.
Umeona? Ehe.
Yeah, kuna vigezo.
Kwa hiyo unaona kwamba na mke anaona ni kweli.
Ni kweli.
Bado hapo pia kuna changamoto labda kupatikana kwa mtoto, lakini mwanamke bado anakataa mume wake asiende kuoa nje, tusubiri kwanza Mungu ataleta shani yake.
Anakataa. Na hapo hapo kuna ndoa zipo kwa nje tunaziona kama ndoa, kumbe ndoa ndani ishajifia. Ila tu kupeana talaka hamuwezi.
Ishajifia siku nyingi.
Kwa mwisho kila mmoja na shughuli zake, lakini ndio ibidi tu uongeze mke wa pili.
Kila mmoja analala chumba chake.
Alafu kitu kingine, nyinyi mabinti ambao mnaingia mke wa pili, kashikashi mnaowapa hawa wake wakubwa, ndio mpaka mtu mwingine anaona kabisa.
Ndoa ina mambo mengi.
Wewe sasa ngoja nikwambie, achana hata na kwenda mbali kwenye labda mtu ambaye ameolewa.
Unajua ile Juma ile?
Mimi hata nawaambia kwenye mahusiano, umeona hivi tu mahusiano kawaida. Yaani ukimuona msichana kuna vitu anaweza kuvifanya labda kwa huyo mke mkubwa, jua hiyo jeuri anapata kwa huyo mwanaume. Yaani mwanaume ndo anaweza kumpa jeuri mwanamke akafanya vitu anavyoweza kuvifanya.
Juma Salala au akiwa dogo ile connection party, sikiza nyimbo anazopiga kwanza hapo.
Kwa sababu kashamhakikishia mume wake nyumbani, kashamhakikishia yani wewe yule bi mkubwa yupo tu, lakini wewe ndo hatari.
Yeye anaitwa Shalifa Mandimu, yeye anasema ila ukiwa na maokoto kuoa wake wawili au wanne sio mbaya, ila ukiwa hauna maokoto ndio tatizo linaanzia hapo, utaleta shida.
Utaleta shida.
Lakini kwambie kitu, hata ukiwa na pesa, mfano hai, mimi napenda kutoa mfano ambao kila mtu anaufahamu.
Pesa sio kila kitu Juma.
Dr. Mwaka ana pesa nyingi sana
Haya.
Si aliwaweza?
na alikuwa na wanawake wanne.
Aliwaweza lakini.
Tena alikuwa anaambatana nao lakini
Sababu ya kuwaacha ni nini?
Aliwaweza.
wamefikia tu haba wameshindwana.
Kuachana ni nini? Sababu ni nini?
Chuma kimeingia kinaitwa cha mwisho hiki.
Sasa kwa hiyo pesa si kigezo cha wewe kuweza kuamudu.
Cha mwisho ndo hatari.
Aiwe.
Hey.
Sio umeona? Kwa kuna sababu. Pengine mwanamke naye pia tusimlaumu mwanaume. Mnaelewa? Tusimlaumu mwanaume kwamba ndoa zake kuoa wake wanne na ndoa kuvunjika. Pengine pia wanawake baadhi yao wanakuwa na kasumba mbaya ndani ya nyumba.
Kabisa.
Mimi sijakataa Juma, lakini pia ndo maana nikasema umeona tambo za labda mke mdogo, awe wa pili awe wa tatu awe nini, hizo tambo anazipata wapi? Nguvu anatoa kwa yule mwanaume.
Ila
Ndio maana unaambiwa hata watu wanaopata ujauzito, ujauzito ambao unalilia baga, jua kabisa anajua huyo aliyempa ujauzito ana uwezo wa baga.
ana uwezo kuleta baga.
Kwani wale wanaokula michanga kwamba hawezi kutamani baga?
Okay. Adija, ngoja nikwambie anachokisema Juma ni sahihi kwamba unajua sasa hivi kuna ndoa nyingi, wanaume wengi, wanaume tumepewa moyo wa kuvumilia.
Sana sana.
Kuna wanawake wana tabia chafu, kejeli, yani hawajali wanawake.
Yeah. Wewe Adija wewe.
Unaona unamwachia hela, lakini yeye ni upande wake tu, upande wa familia yake tu ndo ambako ana nani.
Mimi asante. Ndio nilichokuwa kukiongea.
Umeshanifahamu vizuri. Ila tu ndio ile wanaume hatujaumbwa vile vielele vya kuja kuna
Royo.
Alafu sasa nikwambie kitu kimoja.
nani.
Moja ya vitu ambavyo sio kwamba tunawakandia. Hapa tunazungumzia hali halisi ambayo ipo katika baadhi ya ndoa ambazo tunaziona. Ndoa nyingi zinakuwa na zinayumba kwa sababu mwanamke huaga wanawake baadhi yao huaga wanapendelea nyumbani kwao tu, familia
Nyumbani kwao.
Yaani hiyo umeipenda sana hiyo tangu mwanzo, mbona
zao.
Adija,
unaishikilia Juma?
Ndio uhalisia Adija,
huo ni mfano mkubwa.
Yaani unaishikilia
mfano mkubwa sana.
Adija,
sana.
Haya mambo mengine sijui mtoto sijui nini anakuja tu by the way, lakini kubwa sosi kubwa, yani unapenda kunicontrol mimi nisiangalie familia yangu, yani niangalie familia yako wewe tu.
mimi wewe angalia kabisa. Adija, ngoja utauliza watu waseme kwenye comment humu. Umenikuta mimi nimekuoa wewe, au si ndio Juma? Nimekuoa wewe. Mimi nimekuta naidumia familia yangu. Mama yangu anakula vizuri, na watoto wa dada zangu watatu na walea vizuri na walipia ada.
Ndio. Ndio. Mama, huo mgawanyiko utakaopita hapo.
Umeshanifahamu vizuri. Hebu angalia sasa, na watoto wa dada zangu na nani vizuri kila wiki. Sio kwamba kwako seti mahitaji, leta mahitaji, lakini pia kule napeleka nini?
Ndio.
Mahitaji.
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 Umeingia wewe Adija. Na kwanza unaanza kuniambia hapa inabidi tubane budget. Kwanza unaanza kuniambia kwani kaka yako mkubwa Juma Lokole yuko wapi?
Unawaendekeza. Kwani yule ana kazi eh?
Kwani hana kazi? Kwani ni wewe tu ndo unayetegemewa, unaoendekeza?
Hivyo unajua unaendekeza eh?
Alafu unashangaa friji inapopotika napeleka kwao. Umeshanifahamu vizuri. Kwa hiyo tatizo vinaisha ndani ya wiki moja.
Vitu vya mwezi mmoja vinaisha ndani ya wiki moja.
Huyu Royal Baby TZ kutoka TikTok yangu hapa live anasema anayetakiwa kulinda uke wenza ni mwanaume.
Waambie wakwambie hapa.
Mwanaume sawa, mwanaume anaulinda ukewenza, lakini kuna vitu vingine pasua kichwa. Kuna wanawake baadhi yao ni pasua kichwa.
Kwa hiyo jamani,
Unaenda kwa mke mkubwa unakutana na janga la moto, ukija kwa mke mdogo unakutana na jiko la gesi, basi tafulani kichwa kinayumba.
mkutaja janga la moto.
Na wewe wakati unaenda kujitwisha hayo mambo uliyataka mwenyewe ndugu yangu. Kwa sababu wakati unaenda kujitwisha
Sasa mama mwenye.
Kwani mara ngapi Juma?
ulikuwa hujajua.
Sio sawa kujitwisha. Unataka faraja. Ukikuta kwa mke mkubwa huku hakuna amani, unatafuta nyumba ndogo labda upate amani ya moyo.
Ndo uitafute kwa kutulia.
Mbona kabla sijakuoa ukuwa hivyo?
Ukuwa hivyo, umesikia nimeongeza mtu mwingine, tabia mbaya zinaanza ndani ya nyumba.
Adija, kabla sijakuoa kila muda nakuona tuna tasbih yako, subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Huo ni uchoyo. Uongo.
Mbona subhanallah.
Kabla sijakuoa hapo. Unasema ulikuwa wapi?
Na kuombea heri nyingi.
Adija, simu yako uko hujapokea, ulikuwa wapi? Nilikuwa swali tahajudi. Muoe sasa, mweke ndani. Unamuuliza Adija, tahajudi iko wapi?
Tahajudi.